Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma za ziada tele Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, na wahusieni pamoja na yusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mafanikio. Kumcha Allah ndiyo mafanikio ya kuishi vizuri hapa duniani na kwenda kuishi vizuri kesho akhera kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika maisha kuna jambo linaitwa la elimu. Nitazungumzia hapa umuhimu wa elimu, kila mtu afahamu elimu ina umuhimu gani kwa mwanadamu, kwa sababu elimu hajabarikiwa mnyama kupewa elimu. Elimu amepewa mwanadamu aitumie, anufaike katika maisha ya duniani na maisha ya kesho akhera. Na elimu zipo aina mbili, kuna elimu ya duniani hapa, alafu kuna elimu ya kiroho. Nikisema elimu ya kiroho, yani imani, elimu ya dini ya Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an kuzungumzia umuhimu wa elimu na hasara za elimu, yaani faida ya elimu na hasara ya elimu kwa Kiswahili kilichokuwa sawa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma awrathna alkitabe alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun linafsihi wa minhum sabiqun bil khairati faminhum muqtasidun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an kuziongelea haya hizi. Allah tabaraka wa taala anasema kuelezea umuhimu wa elimu na hasara ya elimu. Anasema thumma awrathna alkitabe, kisha tumewarithisha Qur'an, alladhina safaina min ibadina, kwa wale ambao tumewachagua katika waja wetu. Faminhum dhalimun linafsihi, na miongoni mwao yupo mwenye kuidhurumu nafsi yake. Wa minhum sabiqun bil khairati, na miongoni mwao yupo mwenye kuziendea mbio kheri. Faminhum muqtasidun, na yupo miongoni mwao kati na kati. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anapokubariki elimu, anapokujalia elimu, lazima uitumie vizuri elimu. Usiwe mwenye kuidhurumu nafsi ukawa unaenda kinyume na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukatumia elimu yako kuja kuwaletea mazonge watu katika maisha haya ya duniani. Wa minhum sabiqun bil khairati, na yupo miongoni mwao mwenye kuziendea mbio kheri. Na haya ndiyo maisha Mwenyezi Mungu anayoyataka. Unapobarikiwa elimu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima elimu uitumie vizuri kwa kunufaika watu juu ya elimu yako na kunufaika mwenyewe. Mwenyezi Mungu hilo anapenda sana. Lakini mwisho yupo wakati na kati. Huyu siku zote anamkosea Mwenyezi Mungu kwa elimu aliyopewa, anaitumia vibaya, anateleza, lakini anakuwa haraka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na makusudio katika faida ya elimu, Allah anapokubariki elimu, itumie vizuri elimu yako, isije kuwa mtihani siku ya Kiyama ukaja kuadhibiwa na elimu yako.
Lakini kama utaitumia vizuri elimu yako, utanufaika wewe mwenyewe katika maisha yako ya hapa duniani na kesho akhera, na watanufaika watu katika jamii iliyotuzunguka kwa elimu yako, watanufaika hapa na kesho akhera. Ndugu zangu wa Kiislamu, huu ndio umuhimu wa elimu na hasara ya elimu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidini sana katika kuwazindua watoto wetu, kuwapeleka madarisi, kuwahimiza mashule wasome, kwa sababu tukiwahimiza mashule wanaweza kuja kuwa mainjinia, kuwa madokta, kuwa maaskari, kuwa watu wa usalama wa taifa, tukanufaika wazazi na elimu za watoto wetu. Lakini bila ya kusahau kuwahimiza madarisi. Na huku ndiko kumesahaulika sana, kunaonekana kwamba hakuna manufaa yoyote, hakuna faida yoyote. Kwa hiyo tuwahimize watoto zetu madarisi. Elimu hii ya kiroho, yani imani, ina faida mara mbili ndugu zangu wa Kiislamu. Faida ya kwanza, unanufaika hapa duniani, na faida ya pili unakwenda kunufaika kesho akhera. Tuwahimize watoto zetu wasome madarisi, waisome Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani watu wanaojua na wasiojua. Different between on this position. Kuna utofauti mkubwa katika hii nafasi ya watu wanaojua na wasiojua. Anayejua atabakia kuwa kujua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asiyejua atabakia kuwa hajui isipokuwa atakapotaka kujua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.